Mtakatifu tumeahidiwa wote tumpate, na yote hayo unayoyasikia umenaswa ya mambo yanafunuliwa wazi, ni kazi ya Roho Mtakatifu akibananisha mapepo, akibananisha kazi za kuzimu zinafunuliwa wazi wazi na mambo yanaendelea.
Mm.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uliyejaa rehema na neema, nasema asante kwa upendo wako ajabu, kwamba umetupa nafasi nyingine tena ya kukaa katika uwepo wako, ambapo Bwana tunafunuliwa mapenzi yako na jinsi unavyotutumia kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Bwana ni mwema, ametupa nafasi hii tena saa hii. Leo tunakwenda kuangalia kidogo juu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Tumekuwa tukirudia rudia kidogo masomo ambayo nimefundisha kwa kipindi cha mwaka huu. Pia tuliangalia umuhimu wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tulipata andiko hili kutoka katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Anasema tuanzie mstari wa 20. Inasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki sasa, inakuja saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hapa Yesu alikuwa akiongea na mwanamke mmoja katika kisima. Sasa yule mwanamke alikuwa akitafuta ibada ya kweli ikoje.
Mm.
Unaona, anatafuta ibada. Kila mwanadamu amepewa moyo wa kumwabudu Mungu, lakini ni namna gani umpate Mungu halisi na namna gani ya kumwabudu, ndio shida inapotokea hapo.
Amen. Mm.
Wengine wakipata mti wanaabudu, wengine akipata pesa anaabudu.
Mm.
Yaani anakifanya, anakipa heshima kwamba ndicho kinachosababisha aishi, kwamba ndicho kinachosababisha awe jinsi alivyo. Lakini hapa tunaona huyu mwanamke anasema sisi tunaabudu kwenye mlima huu. Huyu mwanamke alikuwa Biblia inasema alikuwa na wanawake kama 7, Yesu alisema.
Mm.
Lakini bado alikuwa na ibada, alikuwa na mwabudu Mungu wake kwenye mlima, na wengine walikuwa na mwabudu Mungu hekaluni kule Jerusalem. Kuna hekalu ambalo alilijenga Suleiman ambalo ndilo sanduku la agano lilikuwa linakaa kule. Naona sanduku la agano lilikuwa linakaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inajulikana kwamba dunia nzima Mungu wa kweli yuko pale.
Mm. Amen.
Unaona? Na mlima ule ndio ule mlima ambao Musa wakati ameenda kupokea zile amri
Mlima Sinai.
huko ndio wakawa na uabudu kama vile Mungu si alishuka pale. Kwa hiyo Mungu ndio yuko pale.
Mm.
Unaona? Lile hekalu ndilo Suleiman alijenga na akasema kwamba watu watatoka huku na huku wote waabudu hapo.
Amen.
Unaona? Kwamba ikaonekana kwamba Mungu yuko pale. Unaona? Sasa huyu anauliza ni wapi ambako sahihi kunakotakiwa tukaabudu?
Tukamwabudu Mungu.
Unaona?
Mm.
Wasamaria wanaabudu huku. Wayahudi wanaabudu huku. Labda sijui unajua tofauti ya Wasamaria na
Na Wayahudi. Wayahudi ndo wa Israel.
Si ndio?
Na Wasamaria.
Wasamaria maana yake sio Waisraeli, maana yake tunaweza tukasema mataifa.
Okay, hiyo ndio sababu ya kwenda shule.
Amen.
Unajua kilichonisaidia Bible school sio kwamba kimenikuza kiroho, kimenifungua kujua mambo mengine ambayo hatujaelewi,
Ambayo hajawekwa wazi kwenye Biblia.
hajawekwa wazi. Mfano Mafarisayo, unawakuta tu Agano la Kale hawapo, ghafla Agano Jipya wameibuka, wametokea wapi? Mafarisayo na Masadukayo. Zena aliwahi niuliza hilo swali na mimi nilipofika shuleni likawa swali la kwanza kuuliza.
Kuliuliza.
Kumbe kuna historia nzito kutoka kitabu cha Malaki mpaka Mathayo, pale katikati imepita kama miaka 400. Biblia haijaandikwa, hakuna chochote, wala historia haijakuwepo pale.
Wala haijaweka chochote,
Sasa mambo ya mwakani hayo hapo sasa tutafundisha
Hallelujah. Hapa pia utatumegea kidogo.
Wakina Alexander the Great waliibuka hapo, nao wana influence kubwa sana katika Biblia. Agano Jipya mpaka limetokea hapa, kulikuwa na miaka ambayo kuna mambo mengi yalifanyika. Ninamwambia tu msikilizaji aendelee kutufuatilia ndani ya Radio Shalom. Alafu na habari, kuna Shalom Online TV, Shalom Fire Online TV,
Naona mambo yanaendelea hapa.
na imeshaanza kazi sasa hivi.
Amen.
Mimi nakwambia amenaswa utazikuta kwa wingi kwenye YouTube. Maana wengine walikuwa wanasema Facebook kule ni kubaya, sipitipiti kule.
Kwa njia ya video.
Sasa tumekuja kwenye YouTube. Na mafundisho yote ambayo niliwahi fundisha nyuma yatakuja kwa namna ya audio, ili mtu asiwe na sababu yoyote.
Okay.
Unajua Yesu alitaka watu wawe wanafunzi, wasiwe watu wa kupokea miujiza anapotea mitini.
Endelee kujifunza.
Mwanafunzi anahudhuria darasani na anaandika notes.
Amen.
Mwingine alimwambia, mbona unatuuliza uliza maswali? Eti anatuuliza maswali badala ya kufundisha. Yaani alikasirika huyo mama. Nikasema haelewi. Yesu aliacha wanafunzi. Sasa muwafanye kuwa wanafunzi. Hata kanisa yetu inaitwaje?
Disciple Nation.
Disciple Nation, unaona? Tuko kwenye mkondo ule ule. Sasa huku hewani tuna Disciple Nation, yani kuwafundisha mataifa, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo siku zote ukiokoka wewe ni mwanafunzi.
Amen.
Uwe tayari kujifunza, kufuatilia, kuuliza maswali. Ndicho kitu ambacho tunakipenda kukifanya. Ndivyo jinsi Yesu alivyo. Na kwa hili kanisa la hewani ni maeneo, ndio maana tuko free. Ukitaka maswali uliza, ukitaka maombi tunaomba na wewe moja kwa moja. Hebu taja namba.
Okay. Hapa nina namba ya sadaka na nina namba ya kumpata mishonari na nina namba ya maombezi.
Maombezi masaa 24.
Ndio hiyo unaitaka nitaje?
Yaani ukikurupuka saa 8 usiku kuna pepo linakunyonga, piga simu.
Piga simu. Nianze na hiyo mtumishi.
Ukikosa ya mishonari utaikuta namba ya maombezi.
Okay. Sawa, basi nitataja hizi namba tatu.
Hakikisha una noti hizo namba.
Amen. Tuanze na ya kwanza kabisa ambayo hii ni ya sadaka, ambayo ni 0748 00 171. Namba ya wewe kutuma sadaka yako msikilizaji ni 0748 alafu 000, yani 03 alafu 171.
Yes.
Hiyo ni ya kutuma sadaka yako na jina litakalokuja ni ya Sajile John Masika. Lakini namba ya kumpata mishonari sasa ili ya kuombee ama kushauri chochote unachotaka kuzungumza naye ni 0743 60 58 79. Namba ya kumpata mtumishi wa Mungu Asajile Masika ni 0743 60 58 79. Lakini ipo namba sasa ya maombezi 24 hours ama tunaweza tukasema 24/7, si ndio?
Si ndio?
Siku 7 za wiki, masaa 24 ni 0765 37 54 32.
Yes.
Hii ni namba ya maombezi muda wowote. Piga hii namba.
Hakikisha kila mtu anakuwa nayo, irudie.
0765 37 54 32.
Yeah.
Hii ni namba ya maombezi kanisa la Fire Online TV.
Yeah.
Muda wote hapo piga, alafu utaombewa.
Huna bando, Huwezi, ukibipu tunakupigia.
Bipo. Tuma message.
Tuma message, bwana, nimezidiwa sina ya kupiga.
Amen.
Kwenye hiyo namba ya maombezi tunakupigia sisi.
Mm. Mm. Amen.
Tumejitoa kikamilifu tuwahudumie watu.
Hallelujah. Iko full loaded.
Tumeitwa, ni kikombe, lazima tukinywee.
Amen. Amen.
Sawa.
Sawa kabisa mtumishi.
Alafu kitu kingine nilichotaka kusema ni hapa, kuanzia saa 1 kamili asubuhi kuna timu
Mm. Mm. Kwanza saa 12 mtumishi yupo kwenye maombi ya Morning Glory.
Morning Glory niko sasa kuanzia saa 1 asubuhi tayari watu wako mlangoni wanahudumiwa mmoja mmoja, na tayari nimetrain iko kikosi.
Yes. Mm. Amen.
Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na mimi sitaki eti ukifika tu lazima umuone Asajile.
Mm. Kikosi kazi. Uh-huh.
Wapo.
Sasa hivi kipindi kinaendelea, manake na huduma inaendelea.
Huduma inaendelea hapo, watu wanaendelea kufunguliwa hapo chini, na kuna mambo mengi Mungu anaendelea kuyafanya.
Mm. Amen.
Unajua alisema kila aaminie ataweka mikono juu ya wagonjwa. Kuna watumishi ambao wanataka wawe masuperstar, yaani ukimgusa mtu mapepo yakatikisika au ugonjwa, muujiza ukatokea, hataki.
Mhm.
Kwa nini utokee kupitia kwa mtu mwingine? Anataka yeye ndio aweke mikono miujiza itokee. Lakini Biblia imetuambia kila aaminie. Sasa Mungu ameweka vipawa. Nikiwa naendelea kuwahudumia watu, Mungu huwa ananifunulia kwamba huyu ni mtu wangu, kaa naye karibu.
Mm.
Kwa hiyo naendelea kumfundisha, kumfundisha, baadaye anatumika. Kwa hiyo kuna vijana wengi wapo wamama, wapo wadada, ndio ukisikia control room.
Amen. Mm. Mambo yanaendelea huko.
Control room.
Amen.
Kule ndio kuna powerhouse. Sasa wapo ambao wanasaidia kuomba nikiwepo na mimi.
Mm.
Mfano wiki ijayo nitakuwa kwenye safari za kimishonari.
Mhm.
Unaona, tutatoka Singida, Dodoma, Iringa, Njombe, Mbeya mpaka Sumbawanga, mikoa 7 hiyo.
Mm.
Unaona, tutapiga kambi. Naona yupo Manka ananifuatilia hapa.
Amen.
Amesema yani Mafinga nisipite.
Lazima usimame.
Amesema ameweka geti pale. Nikasema hamna shida.
Amen.
Hamna shida.
Lazima utulie kidogo pale. Fire iendelee.
Fire iendelee, tunapiga hata kama tutakesha pale, safari inaendelea.
Mhm. Amen.
Simama amesemaje?
Kazi iendelee.
Ana maono.
Mm.
Sawa, hata sisi tuna maono.
Amen.
Kazi lazima iendelee. Kwa hiyo hapa Kaloleni shughuli itaendelea.
Mm. Amen.
Ukija asubuhi saa 1, vijana wapo, wataomba na wewe na utafunguliwa.
Mm.
Ukiona uwezi kuja kwa sababu labda mazingira tata, piga panda hewani.
Pigie missionary.
Tunapatikana, mpigie mishona. Na mimi nikiwa kwenye gari kazi inaendelea.
Amen.
Nikiwa popote, ukiona nimetingwa sana labda hata nikiwa nakula naendelea.
Mm. Una pause kwanza eneo la chakula.
Maana si mimi ninayefanya, ni Roho Mtakatifu. So what?
Amen. Amen.
Mimi ni kutamka tu vitu, ni kutamka tu, achia, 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 vinaanza kulia vyenyewe.
Mm.
Ndivyo jinsi ambavyo tunatakiwa kufanya katika nyakati hizi za mwisho.
Amen.
Sasa tunarudi kwenye somo letu. Anasema hawa watu walikuwa wanabishana mahali pa kuabudia.
Mm.
Tuabudu wapi? Mpaka nyakati tulizo nazo watu wanahangaika, dini ipi ndio dini ya kweli?
Ndo dini yenyewe.
Hii ndio ya kwanza. Hii ndio dini ya kwanza ambapo Yesu aliiacha. Wasijue.
Tumishi, ni kukatize kidogo hapa. Kuna msikilizaji ametuma message anasema, Shalom jamani, nimekuwa nikipiga hiyo namba wakati wa usiku haipokelewi na sijakosea namba.
Ipi?
Naomba nirudie tena kuitaja, nafikiri ni hii ya maombezi masaa yote. Ngoja nirudie tena kukutajia, alafu utaihakikisha kama ulikuwa ukosei ama vipi. Hii namba ya kupiga masaa 24 ama 24/7, masaa 24 siku 7 za siku ni 0765 37 54 32. Namba ya kupiga muda wote kwa ajili ya maombezi ni 0765 37 54 32. Lakini pia hata kabla hujapiga, hebu muite Roho Mtakatifu, muite yeye afanye namna upatane na hawa watu, kwa sababu wakati mwingine ni mambo ya rohoni.
Kabisa. Na hicho kitu nachokisema zake ni kweli.
Amen. Mm.
Yaani kuna watu nakuta Yaani amebadilishiwa majira. Akipiga simu unakuta haviendi. Kwa hiyo kwanza anza wewe. Unajua kama nilivyosema, ili mtu kufunguliwa inamtegemea yeye mwenyewe, sio upako wa mtumishi unaokufungua.
Yeye mwenyewe.
Kinachokufungua ni wewe mwenyewe.
Nia yako ya ndani
Na ndio maana Yesu alikuwa anawaambia watu, imani yako imekuponya.
imekuponya.
Unaona, imani yako imekuponya. Imani yako ni uhakika wako na huyo Mungu uliye naye. Unaona, ndio maana wengine walikuwa wanasema tusema neno, mtumishi wako atapona.
Amen.
Jana tuliongelea kidogo, nikasema watu wao wanakuja kujifanyia check up, maana unajua nini, nimetoka tu kanisani ile jioni nakuta msururu watu wamepanga hapa nini, nimekuja kupata check up.
Check up, yes. Nijiangalie nijue mambo yakoje.
Mwingine namuuliza, tatizo lako ni nini? Anasema sikio linaunguruma. Si unaweza ukaona ni kitu cha kawaida.
Kwamba labda kamdudu kameingia.
Nikamwambia weka kidole sikioni, ndugu yangu, vitu vilivyolipuka. Ndio maana yani nina mashuhuda mengi, nasema Zaki, utaniongezea masaa mangapi?
Tutafanya namna. Tutafanya namna mtumishi.
Lakini